Tazama Anisa TV.
Mimi kwa majina naitwa Galana Hamid. Mimi nimezaliwa maeneo ya Tana River, kijiji kinachoitwa Maroni, headquarter yetu ni Hola. Nimesoma shule ya msingi kuanzia 1981. Nimekuja nikasomea Mombasa mwaka wa 91, 92. Nikapata nafasi Kisauni Youth Polytechnic. Nilipomaliza pale, unajua katika hali ya kiufundi huwa hutoki na ujuzi moja kwa moja. Nilipotoka pale nimeanza kazi ya mtaani. Unaenda kwa fundi, unashinda, unamwambia nipe hapa nipige kraka, nenda hapa niwekee zipu, unamwekea, lakini yule fundi huwa hakupi kitu kwa sababu wewe bado mwanafunzi na una hamu ya kujua. Ama kwa hakika nimeanza kufungua kwangu kwanza. Ile madhumuni ya kufungua kwangu ni kutaka kujua nitapata tetesi gani ama lalama gani kutoka kwa wateja. Na hii kazi ukitaka kuijua, msikize mteja, fanya kazi kulingana na mteja ndio utafaulu. Hii ina changamoto zake nyingi sana. Wewe ukianza kushona, lazima iko siku sindano italala juu ya kidole, kana kwamba ni mtu ambaye kwamba anajifundisha kuendesha baiskeli, lazima itakuangusha. Ama kwa hakika mashine za zamani ni mashine. Hizi mashine za stima, stima ikienda huwezi itumia, kazi imelala. Upande mwingine inasaidia na upande mwingine haisaidii, kwa sababu sana inaosaidia ni upande kwamba stima ikiwa iko, kazi ile unaifanya kwa uharaka, kwa muda mchache, unaona. Lakini ikiwa kama hakuna stima, basi ujue lazima ile mashine ya manual uwe nayo kama hakiba. Swala la kwamba fundi wa kushona hana ukweli, hii kazi yetu ina changamoto nyingi ndani yake. Ni kwamba umeletewa mtu ameleta nguo yake kwa muda huo ushone, ana pesa yake kashi. Huyu mwingine amekuletea nguo hana pesa yake kashi. Utashika kwanza hii uchukue pesa ama utashona hii ambayo kwamba haina pesa? Kwa sababu bado nyumbani unahitajika, watoto wanangoja nyumbani, mke anataka kula, anataka kujirembesha. Wateja, ndugu zangu, naomba wateja wawe na subra, kwani kazi hii huwa ni ngumu, hasa ukiwa peke yako. Ndio maana unakuta katika kampuni kuna yule mwenye anatia kifungo, kuna yule anatia tundu, kuna yule anashona kola, kuna yule anatia mfuko. Lakini kwa mimi, kwa sababu niko peke yangu, kazi hii yataka subra, na mzazi atakuja na hasira. Ujue jinsi ya kumtuliza, ujue jinsi ya kuongea naye ili akuelewe. Neno moja kwa yule ambaye kwamba yeye anataka kuwa fundi na pengine ni fundi, kitu ambacho wataka kufanya katika roho yako ni uache uoga, uwe mkakamavu, kwa sababu kila mmoja ana mambo yake anakuja nayo hapa. Atakwambia wewe umeshona ndivyo sivyo, umsikize anaongea nini, na sauti yako iwe chini, na usishone nguo kwa sababu wewe wajua nguo. Shona nguo kulingana na ujuzi, kwamba mimi nakushona hii nguo ili utakapovaa mwingine akikuona ajue kwamba hakika hii nguo imeshonwa. Mimi katika kozi yangu nimechukua kozi zote za pande zote mbili, ambapo wengi hawana ufahamu. Ndugu yangu, nataka nikuwekee utofauti. Kuna tailoring na dressmaking. Hizi ni kozi mbili tofauti. Dressmaking ndio hao madada zetu mara nyingi wanajifundisha. Tailoring ni sisi wanaume tunajifundisha. Hizi vitu viwili tukitaka tuvichanganye kwa jina moja tunaita garment making. Na wahusia wengi wanadai kwamba hii kazi ina lawama. Ndugu yangu yeyote unanisikiza, hakuna kazi ambayo kwamba haina lawama. Hata mpishi wa jikoni atakuwa na lawama kwamba pengine amepika chakula kibichi, amepika chakula si wakati wake. Kwa hivyo ndugu yangu, uwe mvumilivu katika kazi, uwe subira katika kazi, huko ndiko kufaulu.
Unatazama Anisa TV.